Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Tunalitukuza jina lako. Tunakuja mbele zako sasa wakati huu tunapokwenda kulisikia neno lako na kusihi neno hili likapate kubadilisha na kugusa maisha moja moja, ikapate kumponya na kumwinua na hata limsaidie kwenda katika viwango vingine vya imani. Asante Baba kwa sababu hutamwacha wewe yote atoke kama alivyoingia mahali hapa, bali utazidi kuinua viwango vyake vya imani na kukufahamu zaidi mwana wa Mungu, katika jina la Yesu. Amen. Vizuri. Jinsi ya kuchukua upako. Sema jinsi ya kuchukua upako. Sema tena jinsi ya kuchukua upako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafalme wa Pili sura ya pili. Wafalme wa Pili sura ya pili. Mstari wa kwanza mpaka wa 18. Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 18. Ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Galilaya pamoja Gilgali pamoja na Bwana na Elisha. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi watu wana wa manabii waliokuwako Betheli wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamwondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akasema, naam, yani najua, nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Nao wakafika Yeriko. Basi wana wa manabii waliokuwa kwa Yeriko wakamkaribia Elisha wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamwondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akajibu, naam, najua. Nyamazeni. Sema naam, najua, nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordani. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Wakaendelea mbele wote wawili. Basi watu 50 wa wale wana wa manabii wakaenda wakasimama kumkabili kwa mbali, na hao wawili wakasimama karibu na Yordani. Eliya akalitwaa vazi lake la juu, akalikunja, akayapiga maji yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, ondoka kwangu, omba kwangu lolote Utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Akasema, umeomba neno gumu. Sema umeomba neno gumu. Sema tena, umeomba neno gumu. Lakini ukiniona nikiondolewa kwako utalipata, la hukuniona hulipata. Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto. Sema kukatokea gari la moto na farasi wa moto, ikawatenga wale wawili, na Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Na Elisha akaona akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Asimuone tena. Basi akashika mavazi yake mwenyewe. Sema akashika mavazi yake mwenyewe, akayararua vipande viwili. Kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani, akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku. Elisha akavuka. Na hao wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakimkabili, wale 50 tumewasoma hapo nyuma, walipomwona walisema, roho ya Eliya. Sema roho ya Eliya. Sema tena roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha. Wakaja wakaonana naye, wakaanza wakainama kifudifudi mbele yake, wakamwambia, angalia, wako hapa pamoja nasi watumishi wako watu 50 walio hodari, waende twakuomba wamtafute bwana wako, isiwe labda roho ya Bwana imemtwaa na kumtupa juu ya mlima mmoja au katika bonde moja. Akasema, msiwatume. Wakamsisitiza hata akaona haya, akasema, haya, watumeni. Basi wakawatuma watu 50, nao wakamtafuta Eliya siku 3 wasimuone. Wakamrudia alipokuwa anakawia Yeriko, akawaambia, je, mimi sikuambia msiende? Msiende? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ya kuchukua upako. Sema jinsi ya kuchukua upako au kurithi upako. Kuchukua upako wa mtu fulani na kurithi, kaanza kufanya kazi ndani yako wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana tunatamani kuweza kuona neema ya Mungu ambayo ilifanya kazi kwa watumishi kadha wa kadha, na ndio maana wengine wanajiita mimi Paulo, mimi Musa, mimi nani, wanatamani ile neema iliyofanya juu ya watu hao. Ni Eliya. Kuna mtu alikuwa anajiita yeye ni Mungu wa Eliya, alikuwa anajiita Eliya sijui nani nani. Alitamani ile roho ifanye kazi ndani yake, alitamani ule upako, zile nguvu zilizokuwa zinafanya kwa Eliya zifanye kazi vivyo hivyo, nguvu zilizokuwa zinafanya kazi kwa Paulo mtume, kwa Musa Kwake vile vile. Lakini watu wengi hawajui namna gani wanaweza kuchukua nguvu hizo, namna gani wanaweza kuchukua huo upako. Upako unapofanya kazi kwa mwingine au unaofanya hata sasa kwa mtu mwingine ufanye kazi kwako. Watu wengi hawajui wafanye namna gani. Lakini tutachukua muda mfupi leo kuweza kuangalia kwa ufupi kabisa namna gani tunaweza kutap anointing ya mtumishi fulani wa Mungu ambayo tunaitamani ifanye kazi kwetu. Unapotamani anointing inafanya kazi kwa mtu fulani au iliyofanya kazi kwa mtu fulani sio dhambi. Na ndio maana tunaona Elisha anatamani upako uliokuwa juu ya bwana wake Eliya, na anamwambia wakati alipomwambia omba neno lolote, kwa sababu leo ninakwenda kuondolewa kwako, akamwambia ninaomba roho yako maradufu. Sema ninaomba roho yako maradufu. Maradufu maana yake ni zaidi ya mara mbili, yaani zaidi ya mara moja, mara mbili, mara tatu, yaani zaidi ya mara moja. Yaani hata ikifanya kazi siishie wewe ulipoishia, iwe zaidi. Naomba roho yako nini? Maradufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Eliya akakiri. Alikuwa ni mtu wa imani, lakini alikiri jambo hilo lililoombwa kwake lilikuwa ni gumu, kwa sababu yeye sio mtu wa vipawa. Anayetoa vipawa ni Mungu. Sasa unaponiomba mimi nikupe upako tena maradufu, sasa nafanyaje? Akamwambia neno uliloliomba ni nini? Ni gumu, ila kama utapata nafasi ya kuniona wakati naondolewa kwako, utapokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingi tunapoelekea katika kupata neema ya Mungu zaidi, shetani huwa anasimama kujaribu kutuzuia ili tusiende wapi? Tusielekee huko tunakokwenda. Tusielekee tunakokwenda. Unaona, kwanza bwana wake mwenyewe anajaribu kumzuia tu abaki mahali fulani, halafu akaondoke bila yeye kujua tu, iwe tu alinipotea Elia aliniaga akaniambia kaa hapa Mwanza, mimi naenda Magu, halafu hakurudi tena. Na angeenda kutafuta Magu asingemwona tena. Akamwambia kaa hapa kwa sababu nimetumwa na Bwana kwenda Geri, nimetumwa na Bwana kwenda Yoda, Yeriko, nimetumwa na Bwana sio kwenda wapi. Lakini Elisha hakukubali kumwacha bwana wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kutap upako kwa mtu fulani wa Mungu, ni lazima uwe naye sambamba, uwe naye karibu, uweze kusikiliza kila anachokufundisha, uweze kufanya kila anachokifanya, uwe naye karibu. Akamwambia, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sikuachi. Akaondoka naye, akafika mji mwingine, akamwambia kaa hapa kwa sababu Bwana amenituma, kwa acha niende, nitarudi. Akasema hapana, mbona miaka yote tunakuwa pamoja, unaniachaje? Sikubali. Kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Stendi ya mwisho akaijiwa na vijana, wakamwambia wewe, unajua bwana wako hivi anavyoenda hatakuwa bwana wako tena, kwa sababu anatwaliwa na Bwana. Akawaambia ninajua, nyamazeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninajua, nyamazeni. Ukishaamua kukaa chini ya upako wa mtumishi fulani wa Mungu, watatokea watu wazuri ambao wanajaribu kujionyesha wazuri, lakini sio wazuri. Wanajaribu kujionyesha wazuri ili hata kuambia kwa nini, maana kama walikuwa wanamchonganisha na bwana wake. Kwa sisi tunajua ni bwana wa manabii, hivi tunavyoenda Elia anaenda kutolewa, ameshakwambia. Elia alikuwa hajamwambia, alikuwa anamwambia tukaa hapa, mimi nimetumwa. Kwa hiyo nataka kuonyesha kwamba mtumishi wa Mungu ni mtu ni mbaya, hataki kumwambia mambo ya ndani mtumwa wake, wakati wa manabii wanajua. Lakini yeye aliwajibu neno moja, ninajua. Sema ninajua. Sema ninajua. Halafu Nyamazeni, ninajua, nyamazeni, hata kama sijui. Kama yeye hajaamua kuniambia basi ninajua, nyamazeni. Mara ya pili akamwambia tena, sema ninajua, nyamazeni. Mara tatu akamwambia tena, akamwambia ninajua, nyamazeni. Fateni biashara zenu wenyewe. You just mind your business. Wachana na maisha yangu. Kwa kama yeye anaenda kutolewa, nyinyi yanawahusu nini? Akamwambia ninajua, nyamazeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ombi lake la mwisho lilidhihirisha, pamoja na kwamba alikuwa hajawahi kusema, lakini kumbe alikuwa anatamani kuwa kama bwana wake. Alikuwa anatamani anointing, alikuwa anatamani upako uliokuwa juu ya bwana wake nani? Elia. Ila tu hakusema, lakini ndicho alichokuwa anakitamani. Kwa sababu mwisho wa siku alipoulizwa unataka nini, anasema ninataka roho yako maradufu. Bwana Yesu asifiwe sana. I want your anointing, your spirit in a double portion. Nahitaji ile roho yako, zile nguvu zinazofanya kazi ndani yako, ule uwezo unaofanya kazi ndani yako, ninataka uwe juu yangu. Akamwambia umeomba neno gumu, lakini ukiniona ninaondolewa kwako, utafanya nini? Utafanya nini? Utapokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapoongelea juu ya upako au neema fulani ya Mungu iliyofanya kazi ndani ya mtu fulani, tunaongelea juu ya roho ya utendaji. Sema roho ya utendaji. Sema tena roho ya utendaji. Rudia tena, sema roho ya utendaji. Ukiona mtu ana kiburi, ujue kuna roho ya kiburi inakaa ndani yake. Ukiona mtu ni mzinzi, ujue kuna pepo la ukahaba, pepo la uzinzi linakaa ndani yake. Ukiona mtu ni jambazi, na ndio maana unaweza kukuta mtu anasema, yani mimi nashangaa mchungaji, sitaki kufanya hivi, lakini najikuta nimefanya nini? Ninafanya. Kwa sababu gani? There is a spirit inside which is driving him kufanya kitu ambacho hataki. Ni roho. Na roho hiyo roho hizo tunaziita ni roho za nini? Roho za utendaji. Ukishakuwa na roho fulani, hata kama ukikataa, mimi sitaki, sitaki, utaona ile roho inafanya kazi na matokeo. Yaani matokeo yanatokea na roho, yanatokana na roho ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Rais Magufuli alikuwa na roho ya imani. Alikuwa na roho ya imani. Wakati dunia yote kabisa inaonekana kuna madhara, yeye anasema hapana, sisi tutaendelea kumwabudu Mungu na Mungu yupo atatulinda. Sio kusema, hasemi mtu mwenda wazimu, anasema mtu amesoma na PhD ya kemia. Ana digrii tatu za kusoma, sio za heshima, hapana, za kusomea. Kwa hiyo haongei mtu ambaye ni mjinga, anajua sayansi na anajua magonjwa ya kuambukiza yanavyofanya kazi, lakini anasema hapana, sisi Mungu atafanya nini? Atatulinda. Kwa hiyo roho iliyokuwa inafanya kazi ndani yake ni roho ya nini? Alikuwa na roho ya imani. The spirit of faith. Roho ya imani, yani haiangalii kama mwingine anavyoangalia. Roho ya imani kwenye maji yenyewe inaona ni pakavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro anamwambia Yesu kwamba ikiwa ni wewe Bwana, niambie mimi na mimi nije juu ya nini? Juu ya maji. Alipomwambia njoo, akapata neno Uso kuelekea Yerusalemu, wale wa mji, wenyeji wa mji wakumpokea. Wanafunzi wakasema, mbona kama wakupokei? Je, tuombe Bwana, Bwana shushe moto ili wateketeze kama Elia alivyoomba? Yesu akawaambia, hamjui roho mlio. Soma hapo.
Luka sura ile ya 9 mstari wa 51. Ikawa siku za kupaa kwake
Ikawa siku za kupaa kwake zilipokuwa karibu kutimia,
zilipokuwa karibu, yeye aliukaza uso wake kwenda Yerusalemu.
yeye aliukaza uso wake kwenda Yerusalemu,
Akatuma wajumbe kutangulia mbele ya uso wake.
akatuma wajumbe kutangulia mbele ya uso wake.
Wakaingia katika kijiji cha Wasamaria
Wakaingia katika kijiji cha Wasamaria
ili kumtengenezea mahali,
ili kumtengenezea mahali,
lakini wenyeji hawakumkaribisha
lakini wenyeji hawakufanya nini? Wenyeji hawakufanya nini? Hawakumkaribisha. Wanafunzi wakafanya, lakini wenyeji hawakumkaribisha
kwa vile alivyouelekeza uso wake kwenda Yerusalemu.
kwa sababu ilionyesha tu hapo, yaani anapita anaenda. Sasa kama unapita hata hatutaki kutuhubiri kidogo sisi, nenda zako, nenda tu sasa, unaenda Yerusalemu. Sasa tunakaa kufanya nini hapa? Kwa kuwa alikaza uso wake kuelekea Yerusalemu.
Wanafunzi wake Yakobo na Yohana
Wanafunzi wake Yakobo na Yohana wakakasirika.
walipoona hayo walisema, Bwana,
Walipoyaona hayo wakasema, Bwana,
wataka tuagize moto ushuke kutoka mbinguni
wataka tuagize moto ushuke kutoka mbinguni uangamize hawa watu kama Elia alivyofanya?
uangamize kama kufanya? Akawageukia akawakanya,
Akawageukia, akaikemea ile roho iliyokuwemo imeanza kufanya kazi ndani yao. Akawaambiaje?
akasema, hamjui ni roho ya namna gani mlionayo.
Hamjui ni roho ya namna gani ya utendaji iliyofanya kazi ndani yenu.
Kwa maana mwana wa Adamu hajui kuziangamiza roho za watu,
Kwa maana mwana wa Adamu hakuja kuziangamiza roho za watu, bali kuziokoa.
bali kuziokoa. Wakaondoka wakaenda mpaka kijiji kingine.
Wakaondoka kile kijiji walichokataa kumkataa kumkaribisha Yesu, wakaenda kijiji kingine. Yamkini walimkaribisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu hakuruhusu wanafunzi washushe nini? Yesu akawaambia, hamjui roho mlio nayo. Hamjui roho mlio nayo. Mimi roho ya utendaji iliyomo ndani yangu mimi Yesu nilikuja kuziokoa roho, sio kuzifanya nini? Kuziangamiza. Sasa hawa watu wamekataa kunikaribisha. Mkiwaangamiza ina maana wanaenda motoni moja kwa moja. Na sicho mimi kilichonileta. Mimi nilikuja ili kila mmoja aweze kuifikiria sala toba na kufanya nini? Na kuokoka. Akawaambia, hamjui roho mlio nayo. Na watu wengi sana wanatembea katika dunia hii, lakini hawajui roho gani zinatenda kazi ndani yao, na Akawaambia hamjui roho mlio nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akiwa na roho ya dhuluma, yaani anatamani kujidhulumu hata yeye mwenyewe. Anadhulumu huyu, anadhulumu huyu, kila mtu ukimgusa, kila mtu analia. Mimi alichukua hela zangu, hakunilipa. Mimi alifanya hivi, ana roho ya dhuluma ndani yake. Anajitahidi kuiacha lakini hawezi, na asipojua kwamba kuna roho ambayo inayotenda kazi ndani yake, basi mwisho ataangamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Timotheo wa pili sura ile ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 7. Paulo anamwambia Timotheo, tusomee hapo mchungaji. Timotheo wa kwanza, samahani, Timotheo wa pili. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 7.
Timotheo wa kwanza, wa pili, samahani.
Sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 7.
Sura ya kwanza Mstari wa 7.
Mstari wa 6 mpaka 7.
Nitasoma. Kwa sababu hiyo nakukumbusha
Anamwambia kwa sababu hiyo nakukumbusha
uichochee karama ya Mungu
uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako
iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu.
kwa kuwekewa mikono yangu.
Maana Mungu hakutupa roho ya woga,
Maana Mungu hakutupa roho
bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapookolewa, Mungu anaachilia roho ya nguvu ndani yetu, anaachilia roho ya upendo na ya moyo wa kiasi. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka mstari wa 7. Kwa wakati mwingine kuna roho ambazo zinakuwa zinatung'ang'ania. Timotheo inaonekana alikuwa ameng'ang'aniwa na roho ya hofu, roho ya uoga. Msaidieni huyu. Roho ya uoga ni hofu, ni woga, hana ujasiri, ni mwoga mwoga, mambo fulani yakitokea anaogopa sana. Sababu akaona huyu mtu hawezi kuendelea vizuri, akasema sasa uje nikuwekee nini? Mikono. Kuna kitu Kiingereza wanaita impartation. Ukishawekewa mikono wakati mwingine na mtu mwenye roho fulani, ile roho inakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana huwa hatushauri kila mgeni akija, nani anataka kuwekewa mikono, kila mtu ameshakimbiza kichwa. Usikimbize kichwa kwa kila mgeni. Na usiniulize kwamba kwa nini unawalika na huku ni wabaya. Mimi sio Mungu, mimi naweza kumwalika mtu yeyote. Kama Mungu hajasema na mimi namwalika. Sasa nitampima wakati akisimama, basi tamwangalia kwa matunda yake, naona huyu hapana. Sasa kama kila mtu tu umewekewa mikono, umewekewa mkono. Mwingine ana roho la zinaa, umewekewa mkono namna hii, unashangaa tangia siku hiyo unaanza kutamani kufanya zinaa tena na ulikuwa haipo kwako, unashangaa limekuwaje. Si kila tu na mtu ameokoka zamani, kila siku anataka awekewe mikono, kuwekewa mikono, kuwekewa mikono. Mtu anapokuwekea mikono anakuimpart roho iliyoko ndani yako. Na ndio maana wale watu wa Musa, wakati wa Musa wale wazee aliwaita, Mungu akamwambia waite, tafuta wazee 70 kisha wawekee nini? Wawekee mikono, na mimi nitatoa sehemu ya roho iliyoko ndani yangu niiweke kwako ili wakusaidie kuongoza hawa watu. Huwezi kuongoza peke yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Paulo akamwambia Timotheo, fanya bidii kuwekewa mikono na mimi ili kuichochea karama iliyoko ndani yako, kwa sababu Mungu hakutupa roho ya nini? Ya woga. Una mashaka, una woga woga sana. Haupaswi kuwa hivyo mtu wa Mungu. Unapaswa kuwa jasiri.
Asifiwe. Shetani ameigaiga sana vitu hivi, ameiga sana. Kwa mfano, watu ambao wanajishughulisha na nguvu za giza, anaweza akaita roho fulani kaja juu yako. Sasa sisi hatuiti roho fulani, tunaita roho nzuri za utendaji za kimungu zije kwetu. Lakini hata waganga sijui nani, mtu ili amue lazima awe na pepo la utambuzi. Kwa hiyo mtu wachawi au mtu ambaye tu ni mpagani bado anaabudu miungu, anaamini juu ya miungu, anaweza akaita roho fulani na ikaja.
Wakati tunapanda katika kumtumikia Bwana, huwezi ukaiona huzuni yangu hata kidogo, utaona ninachangamka tu, kwa sababu iko roho ya kimungu ndani yangu ambayo haiwezi kuzimwa na huzuni. Huzuni ya namna yoyote haiwezi kunifanya nisichangamke mbele za Bwana. Biblia inasema furahini katika Bwana siku zote, na tena inasema furahini. Wewe furaha yako iko wapi? Wewe mama, furaha yako iko wapi? Wewe baba, furaha yako iko wapi? Furaha yako iko wapi? Haleluya! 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 Bwana Yesu asifiwe.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.